Nikualike katika makala hii ya Mshikemshike Viwanjani tuweze kufahamu mengi ambayo yamejiri kimichezo, ukiwa nami Akida Kilango, na nikukumbushe tu kwamba ewe ambaye unanitazama muda huu usisahau kwamba tarehe 23 ndo ile siku ya sensa. Kwa hiyo ujitahidi kuweza kutoa ushirikiano kwa makarani wa sensa ambao wataweza kufika nyumbani kwako. Coastal Union na Yanga zimeendelea kujinoa jijini Arusha kujiandaa na mechi ya Jumamosi hii ya ligi kuu ya NBC baina ya timu hizo itakayochezwa kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid saa 10 kamili jioni, na mchezo huo kuonyeshwa mubashara kupitia Azam TV. Kocha wa Coastal Union Juma Mgunda amesema anategemea mchezo mgumu ambao unahitaji maandalizi ya kutosha na tahadhari ya hali ya juu kulingana na uwezo wa sasa walionao Yanga ambao ndio mabingwa watetezi. Ramadhani Mvungi kutoka Arusha anakuja na maelezo zaidi.
Wakati wageni wa mchezo unaofuata wa ligi kuu ya NBC Yanga wao wakiwa katika eneo la viwanja vya Aga Khan nje kidogo ya jiji la Arusha, wenyeji Coastal Union wapo katika uwanja Sheikh Amri Abeid Kaluta wakiwa wanaendelea na mazoezi katika nyasi za uwanja huu uliopo katikati ya jiji la Arusha. Juma Mgunda, mkufunzi ya Coastal Union, lakini wengine wanapenda kumuita Guardiola Mnene. Mwalimu, unakiandaa kikosi chako kuelekea mechi dhidi ya Yanga na nyie ndio mtakuwa wenyeji. Nini ambacho hasa unawasisitiza vijana wako kwa sasa?
Kwanza kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba leo tuko hapa tuko kwenye maandalizi kwa ajili ya mchezo wetu na mabingwa watetezi Yanga Afrika. Tunajua kabisa tunaweza kucheza na timu ngumu, timu nzuri, timu yenye wachezaji wazuri, wenye uzoefu, wenye technical bench nzuri. Kwa kutambua hilo na kufahamu hivyo, kwa hiyo maandalizi yetu kikubwa na tahadhari zote ambazo zitahusika kuchukua kutokana na timu kama hiyo tutachukua. Kwa hiyo kifupi ni kwamba maandalizi yetu yanakwenda vizuri ya kujiandaa kucheza na bingwa mtetezi. Katika wahanga, timu ambazo wahanga wa kuathirika na kuondokewa wachezaji, na mimi pia nimo na timu yangu. Kwenye first 11 yangu nimeondokewa na wachezaji 7. Kwa hiyo utaona kabisa katika timu yangu mpya kuna ingizo la wachezaji zaidi ya 7. Kwa hiyo kutokana na swali lako ni kwamba ni kweli kucheza mchezo wa kwanza wa ligi na kupata matokeo mazuri kwa namna moja au nyingine inawajenga vijana kwamba sasa tunaweza kufanya.
Ni timu ambazo zitakutana wakati ambapo kila mmoja katika akiba yake ana kibindoni alama 3 ambazo alizivuna. Coastal Union walipata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya KMC, lakini Yanga ambao ni wageni walipata ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Polisi Tanzania. Nani kuibuka na ushindi siku ya Jumamosi? Filimbi ya mwisho wa mwamuzi itatoa majibu sahihi. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Wakati huo huo, mkurugenzi wa mashindano wa klabu ya Yanga Saad Kawemba amesema kwamba kuanza kwa ushindi ligi kuu ya NBC limekuwa ni jambo jema kwao, huku akiwashukuru mashabiki wa kandanda kanda ya kaskazini waliojitokeza kwa wingi kuiunga mkono timu yao ikiwa jijini Arusha.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kupata kile tulichotarajia. Ulikuwa mchezo muhimu sana kushinda kwa sababu ndio mchezo wa kwanza wa ligi, na Waswahili wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu sisi kupata ushindi katika mchezo huo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata huo ushindi. Lakini kama ilivyo ada yetu, ya kwanza kabisa ni kuwashukuru wachezaji wetu pamoja na technical bench ambao wamepambana na kufanya hali hiyo kwamba sisi kuweza kupata pointi 3 pale katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Lakini la pili ni wakazi, washabiki wetu wa kanda ya kaskazini. Kwa kweli wameitika, tuliwaomba, wametusikia na walikuja kwa wingi, wameujaza uwanja na wachezaji hawakuangusha na wametoka uwanjani kwa na furaha. Na bado tunaomba wanachama wetu wa kanda kaskazini wasichoke, kwa sababu ni jukumu lao. Wanayo timu, wameipokea vizuri toka ilivyowasili katika uwanja wa Kia na wamehakikisha kwamba wako na timu, na tunawaomba waendelee kuitunza timu kwa sababu timu ipo Arusha, itakaa huko mpaka siku ya Jumamosi ambapo siku ambayo tutacheza mchezo wetu wa pili dhidi ya Coastal Union.
Kwa upande mwingine, Saad Kawemba ameeleza kwamba kwa sasa timu ya Yanga ipo kwenye maandalizi muhimu ya mchezo wa Jumamosi dhidi ya Coastal Union ambao wanaamini utakuwa ni mchezo mgumu.
Tuna imani pia kwamba mchezo huo Utakuwa ni mgumu kama tulivyoona mchezo wa Polisi, kwa sababu mara ya mwisho tumecheza na timu hiyo katika uwanja huo huo ambao tunacheza nao ilikuwa ni fainali ya FA, na nilizungumza mara mwisho kwamba ilikuwa ni fainali ambayo ilikuwa na goli 6. Kwa hiyo sisi hatuhitaji kwenda huko, tunahitaji kuhakikisha kwamba ushindi unapatikana. Kama alivyosema kocha wetu kwamba dakika 5-8 za mwisho itumia kuchezea mpira tu kwenye eneo letu. Dhamira kuu haikuwa kufanya mpira uwe sio mchezo mzuri sana, lakini dhamira ilikuwa ni kuwaheshimu wapinzani wetu na kuona kwamba tunaulinda ushindi wetu. Wachezaji wetu wanapambana, si wazuri sana kuwashinda wengine, lakini ile team spirit, hasa tunapokuwa na washabiki wetu uwanjani, team spirit inakuwa iko juu sana na wao wanapambana. Kwa hiyo hilo jambo linatupa faraja kubwa sana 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 sana, na tuna imani kabisa kwamba lengo letu tuliojiwekea ni kwamba kutoka kanda kaskazini kurudi Dar es Salaam turudi na pointi 6. Kwa hiyo tumezipata 3, bado 3. Kwa hiyo Jumamosi tukifanikiwa kupata hizo 3, maana yake tutakuwa tumefanikia lengo letu la kutoka kanda kaskazini.
Klabu ya soka ya Yanga itatoka katika kanda ya kaskazini ikiwa imejikusanyia alama 6. Lakini huko jijini Tanga, mashabiki wa Coastal Union wametamba kuibuka na ushindi katika mchezo wao dhidi ya Yanga Jumamosi hii uwanja wa Sheikh Amri Abeid, kama walivyozungumza na Mariam Shedafa.
Mashabiki hawa wa Coastal Union wagosi wa Kaya wamesema mechi hiyo haitakuwa rahisi kwa Yanga, kwani timu yao itaendeleza historia ya nyuma, hasa ukizingatia kwa sasa wana wachezaji wazuri zaidi.
Kama tutahujumiwa, si hatufungwi. Kama wachezaji wetu watatulia, kocha mwenyewe atatulia vizuri, ataamua tucheze kwa imani ya Tanga na sisi tulivyokuwa na timu yetu ya Tanga, sisi tunashinda.
Yanga safari hii hawatoki, umeelewa? Hawatatetema. Lazima tuwaonyeshe kwamba wali wa nazi unaliwa vipi, sawa? Maharage ya kukata unaliwa vipi, na zile chapati za ukurasa 4 zinaliwa vipi. Lazima Yanga wakae.
Tumeleta kipa wa dunia, nadhani mmemuona jana alichokifanya dhidi ya KMC. Sasa Yanga kama nadhania labda hajavuka leli, wakumbuke kwamba Chekelei kuna leli ipo pale, wameshaivuka.
Wanazurura wazururavyo, ila wakikuta Coast wanasubiri na wataendelea kusubiri sana. Kama kawaida. Isipatikane nyingi, isipatikane mbili tu.
Kwa sababu game hizi mbili sisi wenyewe tumesononeka. Hii game ya Yanga ilitakiwa ichezwe hapa Mkwakwani, lakini kutokana na matatizo ya uwanja, uwanja sasa hivi ushafaa. Game inayofuata hiyo ya tatu mechi itarudi Mkwakwani.
Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Na mara baada ya kuiangazia ripoti hiyo kwake Mariam Shedafa, sasa moja kwa moja tuelekee kunako klabu ya Simba ambapo baada ya kuanza ligi kuu ya NBC kwa ushindi mnono wa magoli 3-0 dhidi ya Geita Gold FC, timu ya Simba imeendelea na maandalizi ya mchezo wa Jumamosi dhidi ya Kagera Sugar, huku ikiahidi kupata ushindi na kutoa burudani murwa ya kandanda. Hayo yameelezwa na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ali.
Mchezo wa jana dhidi ya Geita Gold ulikuwa ni muhimu kwa upande wetu kushinda mchezo huo, na sio tu kushinda, kushinda kwa kucheza mpira mzuri, mpira mkubwa na kupata matokeo makubwa, ili mashabiki wale ambao tayari mioyo yao imeshakufa iweze kuamka tena na hatimaye tuungane kwa pamoja kwenye kuipigania Simba yetu. Namshukuru Mungu tulipata matokeo ambayo tulihitaji, tukacheza mpira ambao tulihitaji, na tunaamini kwamba wale mashabiki ambao walikufa mioyo yao rasmi sasa wamerejea kwenye game, wamerejea kwenye ushabiki wao, na tunaendelea mbele kuangalia nini kinafuata kwenye mechi inayofuata. Mchezo wetu unaofuata ni dhidi ya Kagera Sugar siku ya Jumamosi pale pale nyumbani kuna dimba la Benjamin Mkapa. Kikosi kimerejea mazoezini hii leo tayari kwa ajili ya kuendelea na mchezo huo. Tumewaona Kagera Sugar, tumeona ubora wao, tumewatazama jana wakiwasumbua Azam FC, lakini hakuna namna, wanakuja kucheza na Simba ambayo msimu huu kama ambavyo tumesema kwamba tunahitaji kukusanya alama nyingi mwanzoni zije zitusaidie mwishoni. Kwa hiyo kama ambavyo tumemfanya Geita Gold, ni vivyo hivyo tunaelekea kwa Kagera Sugar, na tunaamini ya kwamba kwa ubora tuliokuwa nao, kwa uzoefu tuliokuwa nao, tunakwenda kufanya vizuri, na tunaamini ya kwamba ubora wetu utakuwa unaongezeka mechi zinavyozidi kusogea.
Wakati huo huo, Ahmed Ally amewataka mashabiki wa Simba waweze kujitokeza kwa wingi katika mchezo wao Jumamosi watakapokipiga dhidi ya Kagera Sugar.
Burudani iko Benjamin Mkapa, raha iko Benjamin Mkapa, utamu unapatikana Benjamin Mkapa. Waje waione Simba yao, waje waione timu yao. Safari hii tuna timu ya wachezaji ambao ukikaa nyumbani kuna burudani kubwa sana unaikosa, kuna raha kubwa sana unaikosa. Raha ya kumwona live Okra, raha ya kumwona live Chama ambaye amezaliwa upya, raha ya kumwona Mkude ambaye ameshika kasi, raha ya kumwona Okwa, raha ya kumwona Okra, raha ya kuwaona wanasimba wakifanya balaa lao uwanjani. Mimi niwaambie wanasimba ya kwamba tukutane Benjamin Mkapa, kuna utamu mkubwa pale, kuna raha kubwa pale. Kila mmoja anayekuja kuangalia mechi zetu hadi mpinzani ana enjoy.
Mbali ya kuona mubashara kwa Mkapa, pia unaweza kulipia kisimbuzi chako shilingi 23,000 ili uweze kushuhudia michezo mbalimbali ya ligi kuu ya NBC inayoonyeshwa mubashara kupitia Azam TV. Naye mwanachama mkongwe wa Simba Saidi Muchacho Muchacho Babalao amesema kikosi chao ni kizuri na kinaendelea kuimarika, hivyo wanaamini watapata makombe msimu huu wa mashindano.
Mwaka jana tukufanya vizuri kabisa, tulipoteza vikombe vyote vitatu. Kwa maana tulianza mwaka huu na ngao ya hisani, kwa maana mtani akanifunga kwanza, nampongeza mtani kwa kunifunga bao 2-1. Vile vile nampongeza Mayele kwa kunifunga bao 2-0. Lakini nasema kwa mwaka huu, umeona bwana, hatutatupa, hatutavitupa vikombe vyote vitatu. Mwaka huu tuna imani kwamba timu yetu ni nzuri na tutaweza kuchukua kwa kudra za Mwenyezi Mungu, tutachukua vikombe vyote viwili, kwa maana FA, kwa maana wa klabu bingwa na kikombe cha Mapinduzi. Na Simba kila mechi sasa hivi tutazidi kuendelea nazo, na tutacheza mechi ya pili na ya tatu, tutakuwa wazuri zaidi. Mwana bwana, wala msiwe na wasiwasi wanachama wa Simba na wapenzi wa Simba, tuwe kitu kimoja tu, kwa maana timu yetu, na tuje kwa wingi uwanjani kushangilia timu yetu.
Tupate nafasi ya kumeza mate, nitarejea mara baada ya muda mfupi. Ikiwa ndo kwanza unajiunga nami, hii ni makala ya Mshikemshike Viwanjani, ukiwa nami mwenyeji wako Akida Kilango. Kikosi cha matajiri wa Chamazi Azam FC kimeendelea na mazoezi ya kujiandaa na mechi ya ligi kuu ya NBC dhidi ya Geita Gold itakayochezwa Jumapili hii uwanja wa Azam Complex. Azam FC itaingia kwenye mchezo huo ikitoka kushinda magoli 2-1 dhidi ya Kagera Sugar kwenye mechi ya ufunguzi wa ligi kuu ya NBC. Kocha mkuu wa Azam FC Abdihamid Moalin amesema mchezo wao dhidi ya Geita Gold FC utakuwa ni mgumu, lakini watapambana kuhakikisha wanachukua alama tatu muhimu.
Our attention turns to Geita Gold. It's not going to be an easy game. They lost their first game to Simba.
Akili yetu ni kwa Geita Gold.
They want to come and they want to take 3 points, just like we want 3 points.
Hautakuwa mchezo rahisi kwa sababu wamepoteza dhidi ya Simba.
So it's going to be another battle. Over a month now, but season, so chemistry is obviously good now.
Watapambana kutaka kupata alama tatu na sisi tunataka alama tatu. Itakuwa vita nyingine.
No, it's good.
Nadhani sasa tumekuwa pamoja kwa mwezi mmoja katika maandalizi ya msimu mpya.
I think now we've been together for over a month now, but pre-season, so chemistry is obviously good now.
Muunganiko unaanza kuja na tunaanza kupata kilicho bora kutoka kwao.
They understand each other. They understand what we want from them.
Mpaka sasa tuna furaha.
And so far, so good.
Wameanza kuzoea ligi na jana lilikuwa jaribio la kwanza katika soka la Tanzania.
We're happy with it. Of course, they still need to adapt more and to come.
Nadhani wanaendelea kuzoea na sasa wanaenda kucheza na timu nyingine, Geita Gold.
I think yesterday was their first taste of the Tanzanian League. Tanzanian football is like.
Nadhani wanaendelea kujifunza.
So in terms of that, the adaptation continues, and they now have to face a different side in Geita Gold, and I think they will continue to learn.
Bodi ya Ligi Tanzania imetoa tathmini ya mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC ambapo imefurahishwa na kiwango kikubwa cha ushindani kwa timu zote shiriki. Hayo yameelezwa na ofisa habari wa Bodi ya Ligi Tanzania Karim Biomanda alipozungumza na Azam Sports.
Tumemaliza salama mzunguko wa kwanza kwa kushuhudia michezo minane ikichezwa kwenye viwanja tofauti. Ni mwanzo mzuri kwetu sisi, tumeanza vyema msimu huu kwenye maeneo kadhaa. Uthibitisho wa kwamba tumeanza vyema unaonekana kwenye maeneo kadhaa ikiwemo usimamizi, kwamba tulijipanga tulipomaliza msimu uliopita, tulijipanga kuongeza nguvu zaidi na ufanisi kwenye usimamizi wa michezo, na hilo limeonekana kwenye michezo ya awali ambapo imesimamiwa vema na jambo hilo limepelekea michezo hiyo kumalizika kwa usalama kabisa. Lakini ushindani na burudani kwenye viwanja umeonekana kwa kiwango kikubwa pia, jambo ambalo ni kubwa na la muhimu zaidi kwetu.
Unapokwenda kwenye uwanja wa mpira ama unapotazama kupitia Azam TV, jambo la kwanza kabisa ambalo unatarajia kuliona ni ushindani, lakini pili upate burudani yenyewe ile ya mpira wa miguu. Mwamko wa mashabiki viwanjani tumeuona umekuwa mkubwa ukilinganisha na ambavyo tulimaliza msimu. Mashabiki wengi wameonekana kuvutwa na timu zao kwenda viwanjani kushuhudia burudani hiyo ya ligi kuu ya NBC.
Hata hivyo, Karim Diomanda ameainisha changamoto waliokutana nayo katika mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC.
Katika kuanza hauwezi kusema umeanza vizuri kwa 100%. Kuna jambo moja tu ambalo kidogo limetuangusha, ambapo katika viwanja ambavyo vilikuwa vimekaguliwa na kupitishwa kutumika kwa michezo ya ligi kuu, uwanja mmoja ulithibitika siku ya mchezo kuwa umeshindwa kukidhi matakwa ya kanuni pamoja na sheria namba 1 kati ya sheria 17 za mpira wa miguu, uwanja wa Highland Estates ulioko pale Mbarali mkoani Mbeya. Uwanja ule wakati unakaguliwa ulionekana unakidhi vigezo vyote, lakini inaonekana katika kipindi ambacho ni kutoka ukaguzi ulipokamilika mpaka siku ya mchezo, wamiliki ama wanaosimamia ule uwanja hawakuendelea kuutunza inavyotakiwa. Ndio sababu ulipofika siku ya mchezo ukaonekana unakosa zile sifa, ndio sababu uwanja ule umefungiwa. Niwaambie tu kwamba bado si jambo baya sana, ni jambo zuri kwa sababu ukilinganisha tulivyoanza msimu uliopita na tulivyoanza msimu huu ni mbali sana. Msimu uliopita tulianza michezo ya kwanza ikichezwa kwenye viwanja bora ambavyo havikuzidi 50% ya viwanja vyote vilivyotumika. Lakini safari hii tunaona ni zaidi ya 87% ya viwanja vilivyotumika kwa michezo ya kwanza ni viwanja bora kabisa. Asilimia pungufu ya 13% tu, ambapo ni uwanja mmoja ndio ambao naweza kusema umetuangusha.
Siku chache baada ya timu za Tanzanite Sports Academy chini ya miaka 13 na miaka 17 kuchukua vikombe viwili katika michuano ya Fountain Gate iliyofanyika mkoani Dodoma, timu hizo ziko kwenye maandalizi ya kushiriki michuano mingine ya Young Life itakayoanza jijini Arusha Agosti 19 na 20 mwaka huu. Enos Masanja anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Ni vijana chini ya umri wa miaka 20 kutoka kikosi cha Tanzanite Sports Academy cha Mererani wakijifua kwa ajili ya michuano hiyo. Mkurugenzi wa Tanzanite Sports Academy Charles Mnyaru anasema kituo chake kinaendelea kuwanoa vijana ili kuwa wachezaji wazuri kwa siku za usoni.
Sasa tunajiandaa kwenda kwenye mashindano ya Young Life. Sisi kama kawaida yetu huwa hatupotezi gemu, tumejiandaa, kikosi tumekiandaa baada ya kutoka Dodoma, tumekuwa serious na mazoezi na sasa tunakwenda kwa ajili ya kuchukua tena kikombe kingine kama tulivyochukua Dodoma.
Naye mfanya biashara maarufu wa madini ya Tanzanite Billionaire Laizer amejitokeza kufadhili vijana chini ya umri huo wa miaka 20 katika kituo hicho kwa kununua jezi na vifaa vingine vya mazoezi.
Wamefika mahali pazuri, waende kwenye mashindano wafanye vizuri. Ni mchezo mzuri sana kwa vijana na kujenga viungo wa vijana wetu. Kwa hiyo ndio maana tuko tunawasupport. Ni timu nzuri na ni timu ambayo iko makini.
Baadhi ya wachezaji katika kituo hicho wameeleza matumaini yao kuhusu michuano hiyo.
Michuano ya Arusha Young Life hapo Arusha tumejiandaa vizuri, tuna uhakika tunarudi na makombe.
Kituo hiki cha Tanzanite Sports Academy ambacho kiko katika mji mdogo maarufu wa Mererani kina jumla ya vijana 83 na ambao wamekuwa wakiandaliwa ili kuja kuwa wachezaji bora katika ligi za hapa nchini. Mimi ni Enos Masanja, Mererani.
Kufika hapo naweka nukta katika makala hii ya Mshikemshike. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango na nikutakie uwe na usiku mwema. Kesho pia ni siku.